Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Na hii nataka kusema hivi ya kwamba walio organize vurugu ya kumpiga mbunge PK Salasya ni Millie Gesagesa Odhiambo, kwa sababu hakuna jinsi Amilo Gesagesa anaweza tweet kusema kwamba kenye ilifanyika jana iko sawa na inastahili kufanyika. Sasa mimi pia nataka kujibu mabaya kwa mabaya. Pia Amilo Gesagesa, usidhubutu kuweka mguu yako yenye inatoshana hii kijiti Western, utapata. I will not apologize. Usidhubutu. So umetweet kwa Twitter. Pia tembea Homa Bay, Nairobi. Lakini usijaribu kukanyaga Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, Busia, Vihiga. Usijaribu. Ukijaribu utapata Kenya ambayo unatafuta. Hatuwezi kuwa watumwa. Raila wamekuwa wanyenyekevu sana. Waluhya wamekuwa wanyenyekevu zaidi, wativu chini ya Wajaluo. Salasya anasema maoni yake kama kiongozi. Salasya anasema maoni yake ambayo katiba imeruhusu opinion tofauti tofauti. Kisha bado tunakuja kumfuruga nani? PK Salasya, kwa sababu tamaa ya wachache ambao wameingizwa kwa serikali. Mimi nauliza, Salasya akisema kwamba broad-based government isaidii Mkenya iko wapi? Salasya akisema kwamba SHA haifanyi kazi, shida iko wapi? Salasya akisema kwamba SHA ni kitu ambayo isaidii wananchi, shida iko wapi? Hii inaelekeza moja kwa moja jamii ya Mrembe. Waluhya, mko na kiongozi mtetezi ambao tunafanisha na Raila Odinga, tunamfananisha na Uhuru Kenyatta, tunamfananisha na William Ruto. Wakati imefika njia mwafaka, Waluhya wote waungane chini ya gavana wa Trans Nzoia, huyo ndiye atamtetea Mluhya. Hatuwezi kuwa ya kwamba Mluhya anatumika kupigia Mjaluo kura, kisha Mluhya akijua haki yake, Mluhya anafurugwa. Asante Mungu. Wajaluo kutweet kwenye Twitter na kusema kwamba iliyofanyika jana ni mzuri. Ninamalizia nikisema kuanzia leo kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yake.
Eyawa.
Kuanzia leo tarehe 24, Wajaluo wenzangu, chezeni kwa mlango yenu ambayo ni kaunti 4. Juzi mlitukana Wakisii, mkasema kwamba Wakisii hawana numbers. Si walienda? Si mliona waki walk out kwenye Gusii Stadium? Saa hii jana Salasya haikuwa ni rally, ni mambo ya football. Harambee Stars mkakuja kupiga Salasya. Kisha mama yenye juu uchungu ya kuzaa anatuambia kwamba ilifanyika ni mzuri. Narudia nikisema ya kwamba leo hii ndoa ya Mjaluo na ndoa ya Mluhya imeisha, jinsi ndoa ya Mkuria ya Mjaluo iliisha, jinsi ndoa ya Mjaluo na Mkisii imeisha. It is high time Mluhya simame na Mluhya mwenzake.
Eyawa.
Na mkombozi Simba ya Waluhya, Kingpin ya Waluhya ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Na hapo ndio tupo. Salasya tafuta Natembeya. Ninarudia, Caleb Amisi tafuta Natembeya. Ninarudia, Cleophas Malala tafuta Natembeya. Wakati imefika kila mtu akule kwa mlango ya mama yake.
Eyawa.
Hatuwezi bebewa akili. Salasya anapigwa kwa sababu anapinga muungano ya rais na muungano ya Raila Odinga. Salasya sio muisi. Salasya hajaua mtu.
Eyawa.
Salasya hajatusi mtu. Ijapokuwa Salasya ametilafiana na mambo ya broad-based government, sasa anapigwa. Sasa tunasema hivi, kuanzia leo mimi pia Mjaluo naunga Mluhya. Siwezi unga muungano ya Ruto kwa sababu wachache wamepewa kazi. Angalia hii muungano inatupea faida gani? Tunakumbuka Oyugi PC wakati alikuwa PS ya Interior bado anakumbukwa. Sasa tunakumbuka PS Omolo kwa sababu kazi ambayo anafanyia wale widows. Tunakumbuka Raphael Tuju na yale alifanya. Kuna mtu Raphael Tuju amepiga mtu. Kama kuna mtu powerful sahi ni Raymond Omolo. Kwa nini Raymond Omolo apigi watu kwa matanga? Kwa nini? Kwa nini watu wa ODM? Amilo Gesagesa. Nataka tujue huyo Ruto ambaye mnabudu atapata kura wapi wakati mnapingana kupiga Mluhya? Nyinyi ndio mnapiga, mna organize. Ukipiga Salasya umepiga Mluhya.
Eyawa.
Ukigusa Salasya umegusa Mluhya. Ndoa yetu na Waluhya imeisha. Na mimi natangaza hali hatari.
Milo pia sikanyaga wapi? Western.
Eyawa.
Umesema ilifanyikia sana mzuri. Usikanyage. Ukikanyaga, my friend, I swear utarudi kama umevaa panti. Tutararua kila kitu kwako. So umetweet. Ukisema Salasya alimfanyia vizuri. Ukikanyaga Western, tutararua nguo zako zote. Ubaki na panti.
Eyawa.
Jaribu. Jaribu kukanyaga. Sasa kila mtu acheze kwa milango ya mamake. Mimi ni kijana, siwezi support ujinga ya ukabila na kurushana mawe. Mmetufanyisha maandamano, sasa mko kwa serikali. Vijana wangapi wameajiriwa? Obungo Owich hana kazi Kisumu. Ndiye alikuwa chief campaigner ya mambo ya maandamano. Kwa nini hajapewa kazi? Alikuwa organizer ya maandamano. Obungo Owich anasunguka akiteseka. Sasa mmekalia kwa sababu mmepewa viti. Amilo, Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, ukikanyaga unarudi bila panti.
Eyawa.
Toa nguo zote. Jaribu kukanyaga. Tutake ujinga ya kabila. Tunajaribu kumaanisha ukabila, mwanataka kabila. Kenya ni nchi yetu kama vijana. It is high time. Youth for youth, youth for youth. Vijana kwa vijana. Tunataka kutoa wazee kimoja kwa moja. Na Milo kanyaga Western. Unatoa kunakuja bila nguo. Asanteni sana.
Vijana, tuache kutumiwa vibaya. Kitendo ilifanyika jana, ilifanyika kitendo mbaya. Salasya ni MP mkubwa mwenye amefanya kazi. Unapata kijana amelipwa 200 anaenda kupiga mheshimiwa. Mimi nataka kuuliza kijana, wakati ulipiga Salasya jana ulipata kazi ama ulibenefit na nini? Na mimi naambianga kila siku, jamii ya Waluhya, mnafuata hii jamii ya Wajaluo tena sasa saa hii wamewageuka. Saa hii wamewadharau, wanawapiga vita, wamepiga kijana wenyu. Na ikifika wakati wa kura, Waluhya ndo wanapigianga Wajaluo kura. Saa hii Salasya anapigwa kama burukenge. Mimi nataka niambie MP ama nataka kuambia viongozi, mwache kutumia vijana vibaya. Si hata Salasya peke yake, hata hapa Jacaranda tuko na hiyo shida. Mtu anatumiwa vibaya, kijana mwenzake anyanyazwa. Ndio kwa sababu unapata sasa saa hii Salasya anapigwa vita kwa sababu ni kijana. Mimi nataka niambie Waluhya, ni wakati yenyu kwenda kuungana, mkae kivyenyu. Anatembea ndio kiongozi ya Waluhya. Mfuate Waluhya,
Natembea, sio anatembea, natembea.
mfuate Anatembea, kwa sababu sasa hiyo Waluhya wote wameingia, wako kwa serikali.
Natembea.
Anatembea na anatetea Wakenya na
Natembea, sio natembea, natembea.
Nimemwambia unakuja kupatana huko.
anatembea, si anatembea.
Sio na, sio ana, natembea.
Wewe.
Atakuja huko.
Mimi nataka niambie Waluhya, mumesimama na jamii ya Wajaluo kutoka miaka zote, lakini imefika wakati mmechukuliwa kama wajinga.
Atarudi huko eh. Eh, lakini anashuka. Nakuja naye.
Hapana.
Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, muachane na Wajaluo, msimame na Anatembea.
Hapana. Hapana.
Anatembea ndio kiongozi mwenye anaweka Waluhya pamoja. Ukiangalia Waluhya wengine wao wamefuata Ruto, na sisi tunataka tuwaambie hivi, mpige Salasya mkijua 2027 mnaenda nyumbani.
Si tunaenda? Hata hakuna kitu itaongea ni
Hapana.
Sisi hata muungane, mtengeleze sijui Pentagon, mtengeleze nini, lazima muende nyumbani. Sisi tuwezi kubali kijana mdogo anapigwa mwenye anafanya kazi na wenye wafanyi kazi hawapigwi. Millie Odhiambo ni mbunge wangu, najua hujui uchungu wa mtoto. Ungekuwa unajua uchungu wa mtoto, unge tweet kitu umetweet kwa Twitter. Kwa sababu hujazaa ndio kwa sababu unasema na amefanya kitu mzuri kupigwa. Lakini ungekuwa unajua uchungu wa kubeba mtoto miezi 9, ungefanya kitendo umefanya.
Eyawa.
Millie Odhiambo ni mbunge wangu, sijaona masomo yako, kumbe ni umesoma nothing.
Eyawa.
Mimi nataka nikuambie Millie Odhiambo, tunataka kuona kama wewe hiyo kizungu yako unaweza kanyaga nayo Kakamega, utakimbia bila viatu.
Milionge gima nomiya.
Asanteni.
Mjukuu, milionge gima nomiya.